Imagine sasa hivi kuna mtu anakuwazia mabaya na anakutamkia mabaya, na umekaa tu, kinywa chako unatumia kupiga umbea, kuwasema watu vibaya, kutafuta kupeleka tu habari mbaya za mtu fulani kwenda kwa mtu mwingine, wakati huo huo umeombea mabaya, mabaya yanakufuata. Kinywa hicho hicho Mungu anakitumia kama silaha. Imagine Biblia inasema naye upanga mkali utatoka katika kinywa chake. It means maneno ya kinywa chako ni kama upanga, yanaweza kukata mabaya yasije kwako. Ndio maana Biblia inasema kila silaha inatoka kinywa chako haitafaulu. That is number one. Lakini kila maneno yaliyoachiliwa katika hukumu dhidi yako, wewe ndio utayahukumu kwa mabaya. Maanake kama kuna mtu anasema hutafanikiwa, unasema nakataa, nitafanikiwa, ninakataa kuto kufanikiwa, ninashikilia kufanikiwa. The moment unakataa na unakamata kufanikiwa kwa maneno ya kinywa chako, there is where you create dunia yako ibebe vitu gani na isibebe vitu gani. Imagine kwa wewe kuto kushindwa kutumia kinywa chako. Neno la Mungu linasema maneno ya kinywa chako ni kama upanga. Imagine, manake ndio unaoweza kutumia kukata kila muunganiko wote na vitu vilivyo vibaya, lakini zaidi ya yote ni nguvu ya upatanisho kukupatanisha na mema. For example, unatamka kwamba mimi nina afya njema, mimi nimefanikiwa, mimi nimebarikiwa, mimi nimebeba yaliyo bora tu, mabaya sio sehemu yangu, mimi ni mtu mkuu, udogo udogo sio sehemu yangu. The moment when you are speaking those words, jua kabisa kuna uumbaji unaumbika katika ulimwengu wa roho, na kwa kutumia vyema kwa namna hiyo kinywa chako, utajikuta ulimwengu wako unazungukwa na mema tu na mabaya yote yanafungiwa huko. Nini matumizi hayo mazuri ya kinywa? So sometimes umekaa hapo ulipo unalaumu, mbona mimi mabaya yanakuja kwangu, mbona mema hayaji kwangu? Mungu anakushangaa, amekupa kinywa, anasema utakusudia neno litakuwa. Maana unaweza kukusudia kuwa tajiri, then ukaanza kujinenea kwamba mimi ni tajiri, mimi nimefanikiwa, mimi ni mtu mkuu, mimi sio mtu dhaifu, nina nguvu ya kufanya chochote, chochote nitakachokigusa kitafanikiwa, nimebarikiwa niingiapo, nimebarikiwa nitokapo. The moment unapotamka hivyo vitu, unabadilisha mazingira ya ulimwengu wako, waanze kukusapoti, kukupatia yapi. Sasa nikupe siri, kama maneno ya kinywa chako ni kalamu ya mwandishi mstadi, maanake maneno yako yana apply uthamani, yana apply ubora, yana apply vitu vingi, lakini pia yanakataa vitu fulani visije kwako. Lakini ukitumia tofauti, mtu wa Mungu, unapoteza muda. Unavyopiga umbea, laiti huo muda unaopiga umbea ungetumia kuumba dunia yako, unatamani vitu gani vije. Unapoenda kudiskasi ndoa ya mtu mwingine, laiti ungetumia huo muda kuumba ndoa yako iwaje. Mtu wa Mungu, pengine hujaolewa, ila ni wakati ambapo ungeumba ubora na uthamani wa mume wako awaje au mke wako awaje, ili kusudi akija aishi sasa na maneno uliyoyaumba katika maisha yako. Nje ya hapo unatumia tu fursa kudili na watu wengine, wewe mwenyewe kwako udili naye. Unaondoaje kibanzi kilichopo kwenye jicho la mwenzako wakati kwako kuna boriti? Don't be stupid, be wise. Shalom, Mungu akubariki.